Na na na. Naliamsha dududu dude. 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 Mama mama. Kakaka. Kakaka. Kazi ipo. Nikikwambia kakaka, kazi ipo kakaka, kazi ipo. Kweli. Sasa sana. Atatata. Hatari kakaka kabisa.
Ndio maana nimekuja unisaidie.
Hakuna mtu anayeweza kumsaidia mwanao zaidi ya huyu mmoja tu. Na huyo mmoja ana mwenzake. Hawezi kumsaidia mwanao bibi bila mwenzake. Umenielewa?
Sasa mimi nitamjuaje?
Unataka kumjua eh? Na na na. Naliamsha dududu dududu dude. Na na na. Naliamsha dududu dude. Unataka kumjua. Anataka kumjua.
Nani? Eh? Niambie basi atakuwa nani?
Unataka kumjua.
Wewe mama, mimi nilikwambiaje? Sikukwambia kama uhai wa mtoto wako uko mikononi mwangu? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Hodi, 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 hodi. Hodi, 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 hodi. Hodi, hodi.
Karibu.
Asante. Ah, bwana.
Ako. Ako. Jomba. Jomba. Kwa kuna mgeni hapo.
Karibu bwana.
Asante sana.
Karibu bwana.
Mama.
Usingizi nao.
Mama.
Karibu.
Hey. Wageni hao.
Kumekucha.
Mgeni anagonga muda wote kama
Mjomba mwenyewe unajua muda ambao ulokuja hapa.
Kwa hiyo alikuwa amelala eh.
Wewe nani dada unajua kabisa kwamba tangia saa 11 nipo hapa. Sasa nimejilaza hapa kidogo ni ufidie fidie ule usingizi.
Haya.
Ndio bwana.
Karibu.
Sasa bwana. Yale mambo. Naona muda umefika.
Unajua mimi napenda sana kwenda na muda. Nikipanga jambo leo nilifanye kesho, basi napenda niende kwa muda. Na ndio maana saa 11 nipo kwa dada.
Lakini na mimi pia saa 12 sijachelewa sana.
Wewe hujachelewa, hujachelewa. Na kabla ya kufika hapa nilipita kwenye bao pale, nikakuta wazee wote hawajaamka.
Ndio.
Nikakuta pale banda tupu, nikasema hapa nitakukuta pale nikwambie twende bwana.
Mimi nimelala mzigo. Jana nimelala nao. Huu asubuhi. Basi bwana. Nikukabidhini. Mzigo wenu.
Vipi tena?
Vipi kama gonda la jeshi?
Usha. Sini ndio. Sini. Nao.
Baba anatembea na pipi.
Ah.
Kumbe kuzunguka kote kwako.
Ndio makoti ya vijana.
Sawa sawa.
Sasa mjomba, angenikabidhi mimi.
Jomba rudisha bwana, rudisha huko. Bado mtoto mdogo huyo. Ndio.
Vigelegele basi mjomba mtu.
Bwana, tusonge mengi. Napenda kuna na muda.
Sawa sawa. Sawa.
Bwana, mzigo tumuona. Cha kufanya wewe ni kwenda kwa mzee Kiza muyapange. Lini kuja kuchukua mtoto? Sitaki akae.
Hilo sio na shaka. Ndio maana tukasema inakuja mzigo, inakuja pambo, inakuja ndoa.
Na ndo huu.
Huo mzigo hatuna deni.
Mimi nakuaminia.
Ndio tushafunga. Na akasema nani mwisho wa wiki hii tunakuja kuoa.
Haina tabu. Au unasemaje?
Mimi nina matatizo. Hata utakuja kumchukua kesho. Niko radhi.
Maana aliyelala na bibi harusi siku moja kabla harusi.
Na si bwana harusi hapo bado mnamshauri harusi. Ndio bwana.
Asije katokea.
Asije katokea hayo. Hatutaki. Hatutaki. Sasa mimi nitasaidia jambo moja. Unaelewa? Ngoma taweka mimi. Ngoma taweka. Hilo msiwe na shaka. Ngoma nitaweka mimi hapa, shughuli iwe kwangu. Ule sitaki kumzikiza kuna shughuli. Shughuli iwe kwangu hapa.
Sawa.
Mambo yote malize kwangu.
Siku hiyo angalau. Tutakumbuka.
Nimeacha. Nimeacha. Unajua nimeacha. Kweli tukio la Kibiti kule nilipokuwa nakaa. Pombe hizo. Pombe limenikosa bomu kule. Nikaacha. Yaani niliponikosa nikaacha na pombe.
Unajua nyinyi bwana. Wewe kufanya tu shughuli zako hapa. Urudi tu bwana Kibiti, sisi tuna mkutano. Tuna mkutano kidogo hapo.
Mimi bwana kusiji kwenye mkutano.
Ndio wewe wahi Kibiti maana sasa hivi kidogo sifa nzuri.
Nishahama kule. Kule? Nishahama. Nishahama kule. Nishahama kule. Kule. Hapana. Na sisi tunapopenda kuvaa zile kofia zile. Nasikia kichwa una. Haya
bwana. Bwana msindilo bwana. Usikose.
Hakuna kukosa hapa.
Maana
Unanikumbusha mbali. Unanikumbusha mbali. Mimi siko sisemi.
Muhaga.
Unakumbuka siku tulikuwa tunaenda kula tukaenda kula. Bwana haya.
Bwana. Kama hivyo.
Hakuna tabu. Bwana anakumbusha mbali. Mbona kafunga funga pini kazi ile na nini?
Basi unajua tena nawe kaka, sanda hiyo vipi?
Sanda.
Kaka basi kichukua kwa muda tugawane.
Tulia kwanza. Mtoto yupo ndani. Mtoto naye ana haki hapa.
Ndio. Kwani nimesema ufungulie hapa? Mpaka naye mwenyewe akiwepo ashuhudie.
Sikiliza. Sikiliza nikwambie.
Mjomba unadondosha mjomba.
Bado. Mjomba nini? Nimeamka saa 11 nimekuja hapa.
Haya, nyie tena ngoja nikaandalie chai.
Usingizi wangu uende bure. Nyene tena. Mjomba, kaandae chai.
Mjomba dada yako yupo pale, mimi naenda chai.
Kitafunwa kishapatikana hapa.
Leta basi tuweke mzigo ndani, usije ukalala tena kapitia mtu.
Ukamkaupege hela basi wakanunue.
Haina tabu. Mjomba atapitia nani hapo? Usingizi yenyewe sina.
Kwa unaendelea kulala.
Nale vipi? Wakati na utajiri hapa mjomba.
Ah, mjomba. Naona unachekelea.
Mjomba ndio uzazi, uzazi huo. Uzazi huo mjomba.
Ila dada anahusika hapo.
Kiza. Kiza baba. Kiza. Njoo babangu. Nakuomba mara moja.
Kwema. Kiza baba, mimi nimekuita. Kukuita kwangu kuhusu baba yako. Mtoto wangu kila siku anasumbuka na baba yako. Kila siku anamsumbua mtoto wangu, anapata matatizo. Matatizo yote unayomkuta mtoto wangu na jineni. Yote anatusababishwa na baba yako. Nilikuwa nahitaji unisaidie baba yangu. Naenda kwa waganga naonekana baba yako. Kadhalika na baba yako alishawahi kunijia mimi. Na kuniambia kama Najineni yuko chini ya kiganja chake. Nisaidie baba yangu. Nimehangaika, nimechoka, nimeshindwa. Eti baba, nahitaji msaada wako. Mbona uko kimya? Kiza baba.
Yaani nina furaha kupita maelezo. Sijui hata nianzie wapi.
Kwa nini? Mimi nipe furaha yako.
Tena afadhali nimekukuta Kiza. Nahitaji kukutoa ukungu uliokuwa kwenye macho yako na nahitaji niache wapi nani fikira zako.
Zaituni, hebu jaribu kutengeneza uelewa wangu ili niweze kutambua kitu gani ambacho nataka kukizungumza. Bado sijakuwa na ufahamu juu ya hicho unachotaka kuzungumza.
Kwa vile nimekufunga na inahitaji kukufungua. Hivi una habari mtu anayetakiwa kufuta machozi leo ndo amekuwa kilio kwako?
Bado unanifunga. Hebu jaribu kunifungua Zaituni.
Una habari kama mchana leo babako anafunga ndoa?
Babangu mimi? Mimi mbona sina habari kuhusiana na hilo swala. Na iweje kwanza afanye kitu kama hicho alafu mimi sijui?
Tena kwa taarifa yako, anayefunga na ndoa ni yule binti ambaye alikusababishia wewe kufuta machozi, ila atakuacha ukiwa unalia na machozi na si mwingine ni Umi. Pole sana Kiza.
Zaituni.
Cheza sema sio kuna watu wanaimba huko. Ndio kama mwanzo ulivyogaragara.
Mkuu, nimekuja. Nadhani ile kazi ulionituma ishakamilika. Kilichobakia utekelezaji tu. Nacheka.
Hivi wewe una wasiwasi?
Wasiwasi lazima babangu, eh? Muda ndo huu. Najua ndo hili. Usipooneka utaula mbichi.
Nakwambia mwanangu, usiwe na wasiwasi. Mimi wewe ndio nakutegemea. Na mradi hii swala limeshapatikana, tulia. Usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi hata kidogo.
Babangu, nakuamini sana. Ndio maana kila kazi unaonituma mimi nikutolee kuifanya. Najua mimi mafanikio yangu yatakuja tu. Eh? Ndio maana kila nakuja kukukumbusha. Kukukumbusha kwangu mimi na sasa hivi hali yako kama ishaanza kuwa tete.
Yaani unaona kuchelewa kabisa.
Na yaani nachelewa, yaani kijiji na kinijue mimi nani.
Usiwe na wasiwasi kwa hilo nimeshakwambia.
Yaani kinijue vizuri mimi nani.
Nimekwambia hilo, usiwe na wasiwasi. Ina maana wewe huniamini mimi?
Nakuamini.
Sasa kama unaniamini, tatizo liko wapi? Lilikuwa tatizo lile swala mradi lile tumeshafanikiwa.
Basi baba.
Basi tulia.
Basi baba.
Tulia mwanangu. Mimi siwezi nikakunyima wewe.
Nimetulia babangu. Nimetulia.
Siwezi nikakunyima wewe, lazima nikupe kwa sababu ndio tegemeo langu.
Sababu yule mtoto mdogo yule. Ile mikoba alompa bila mimi atafeli.
Bila wewe. Unaona?
Baba mimi naondoka zangu.
Haya, wewe nenda. Nenda wewe, niache mradi.
Baba mimi
Haya, wewe acha tena manake mimi hapa kiuno.
pumzika baba, najua kazi zinakuwa ngumu sana.
Kiuno wewe. Kiuno yala yala yala.
Haya baba.
Unajua utu uzima ute. Yala.
Pole baba.
Haya, salimia nyumbani huko.
Haya. Haya.
Jamani, hivi kuna haki gani ya kudhulumu nafsi ya mtu asiyekuwa na hatia?
Haki gani kwani?
Kiza
Kiza kafanyaje tena?
Babake Kiza kudhulumu nafsi ya mtoto wake Kiza kwa kumwoa Umi kipenzi kipendacho mwanae.
Umi huyo huyo?
Umi huyo ndio. Ila jamani, tuachane na hayo. Ya Ngoso mwachie Ngoso. Alianza kesi ndo atakayemaliza kesi. Tuondokeni. Wewe naye hauna haja.
Ah, na nimesha.
Naona wake zangu umetulia. Pamoja na mnanionaje na mimi?
Tayari umependeza.
Ala.
Si mkubwa nini?
Maki. Hello. Bonge la handsome.
Karibu. Karibu. Karibu.
Najineni mama. Kwani unakaa kimya siku zote hizo? Ongea basi. Ongea chochote kile nakusikia. Eh? Najineni. Nakusikia mimi shangazi yako nipo. Au nikufungue mdomo nikusaidie kuongea? Nakusikia shangazi, niambie basi. Unalia tu, unalia tu, mimi sijui, sielewi, niambie mama yangu. Oh. Najineni. Ongea mara moja basi. Eh? Ina maana unipendi? Kimya chote iko utake mimi nisikie unapoongea. Nimekosea nini mwanangu? Nisikie sauti yako basi mama. Niambie unataka chakula gani nikupikie? Niambie unahitaji nini? Unaongea? Aya, ongea na kusikia, si ati? Ongea na kusikiliza. Oh. Ongea basi. Eh? Ina maana unipendi? Unaishia tu kulia. Si nimekuambia utapona. Amka basi. Sasa unalia tu, unalia. Unalia nini mama? Niambie mamangu. Najineni. Nikunyanyue?
Unahitaji nikunyanyue? Sema basi, nimekosea nini mtoto? Mama, unahitaji chakula? Niambie kama unataka maji nikupe, kama unataka chochote kile niambie nikupikie. Ah. Nini mama? Ongea, jitahidi. Nakusikia. Hebu tulia, utakuja kuumia. Oh. Nini? Hebu tulia basi. Acha masiara hayo. Tulia. Ah? Nini tena? Tunajineni. Mbona nitania wewe? Hebu acha masiara huko. Hebu amka. Nini mama, amka. Jamani mwanangu mimi. Umeniacha peke yangu. Nakupenda mimi. Nilikuwa bado nakupenda mwana.
Najua ni kiasi gani moyo wako unauma, kwa sababu alikuwa ni kiunganishi cha familia pekee. Pia vile vile katika shughuli ndogo ndogo hapa kijijini alikuwa ni mtegemezi sana, haswa wengi tulimpenda, lakini hatuna budi kusema kwamba Mungu ndo alimpenda zaidi, kwa sababu yule ni kiumbe chake. Sisi tutabaki kuwa washirika, tutakuwa pamoja naye, lakini Mungu ndiye anayemmiliki kipumzi na kiroho. Pole sana,
Asante baba, lakini Najilene kwangu ni kama kovu, ni kama kidonda. Kwa sasa nimebaki kovu kwangu, kidonda kilichopona, siwezi kusahau. Nampenda sana mtoto wangu, nilikuwa nampenda, nilimlea kwa mapenzi yote.
Hilo nalifahamu, na hata kijiji kizima pia kinafahamu. Kila mmoja aliweza kushtushwa na huo msiba wake. Hakuna aliyeweza kuamini kwa haraka kwamba Najilini ametutoka, lakini kwa sababu ni kila kitu ambacho kinapangwa na Mungu, hatuna budi, inatubidi tuamini tu. Huu ni wakati wa kupiga moyo konde, tumwombee kwa Mungu, tusipate tena fursa ya kuweza kuyatoa machozi yetu, likawa jina lake kuwa kama leso yenye pilipili.
Siwezi kusahau.
Ni kweli, hata mimi pia siwezi kumsahau. Tunayempenda wengi pia hatuwezi kumsahau, lakini panapobidi inatubidi nasi pia tumsahau. Ametangulia, nasi tuko nyuma yake. Na kuomba ukiwa kama shangazi Wanajini, ni muhimu sana kuushinda moyo maumivu. Na kuomba nami nakuona kama shangazi yangu.
Nimekuelewa mwanangu, nitajitahidi kusahau.
Asante. Pia naomba kulingana na shughuli zote alizokuwa akizifanya Najini, ningependa nami pia unihusishe chochote naweza nikakusaidia. Nami nimebaki kuwa kama Najini sasa. Tumaini pekee ni lile unalokuwa nalo. Usiwe na tumaini ambalo hulioni wala hulisikii. Tumaini ni lile ambalo uko nalo kila siku.
Kamfukue siogope kunuka, kamfukue.
Siogopi
Kunuka, kamfukue, siogope kunuka, kamfukue.
Siogopi kuruka.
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 Kamfukue, siogope kunuka, kamfukue, siogope kunuka, kamfukue.
Siogopi
Kunuka, kamfukue, siogope kunuka, kamfukue.
Siogopi kuruka.
Kamfukue, siogope kunuka, siogope kunuka, kamfukue.
Siogopi kuruka.
Kamfukue, siogope kunuka, kamfukue.
Siogopi.
Kiza, unatakiwa kuchukua mikoba ya baba yako ili kutimiza azma unayoitaka.
Asante. Baba,
Na.
mimi ni mwanao. Naomba unisamehe kwa yale ambayo nilikujibu vibaya siku ile kuhusiana na lile swala uloniambia. Naamini wewe ni mzazi wangu na wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Najua nimekukosea sana babangu.
Kiza mwanangu.
Naam baba.
Mimi ni mtu mzima hapa nilipo. Najua vijana nyinyi na mambo mengi. Mimi nimeshakusomea tayari. Nimeshakusamehe tayari.
Asante sana baba. Baba, mimi nimekubali. Nimekubali unikabidhi kila kitu ambacho kipo katika himaya yako.
Ndio. Sawa kabisa. Nimekusikia.
Na nakuahidi babangu sitakuangusha.
Sawa. Nimekusikia mwanangu.
Nitafanya kama vile ambavyo wewe unataka kuwa mlisi wako.
Sawa kabisa. Nakubali mwanangu, nimekusikia.
Shukuru.
Mimi nitakukabidhi kila kitu. Kwani wewe ndio mrithi wangu. Hauwezi wakarithi watoto wa kike wakati wewe mwanaume upo.
Sawa sawa baba.
Lazima mimi nikurithishe wewe kila kitu. Usio na wasiwasi mwanangu.
Sawa.
Usio na wasiwasi.
Pia nimeweza kujifunza kwamba
Ndio.
nzi anayefia kwenye kovu sio jasiri, bali jasiri ni yule anayefia kwenye kidonda.
Ala, kumbe umeliona hilo eh?
Ndio baba.
Kweli nakubali sasa, akili inakomaa. Hivi ndio inavyotakiwa kwa mtoto wa kiume.
Sawa.
Basi usio na wasiwasi. Mimi nitakutafutia mwanangu. Ipo siku. Wewe ndio utakaye kukabidhi. Tutakwenda tutakukabidhi kila kitu, usio na wasiwasi. Kiza mwanangu.
Naam baba.
Mimi nashukuru sana kwa kukubali mwanangu nikukabidhi. Kwa hiyo leo nakukabidhi rasmi. Hizi kazi utafanya wewe. Leo mwanangu nakukabidhi kazi nakupa mimi tena basi.
Sawa.
Lakini uwe na heshima na watu. Heshima ndio inayotakiwa, sio kwa vile wewe nimekukabidhi uganga basi ukosa kuheshimia wakubwa. Heshima na wakubwa mwanangu, sawa sawa.
Sawa. Sawa.
Fanya unalolijua, usilolijua kamuulize yule mama yule. Unamkumbuka eh?
Ndio.
Kamuulize yule, atakwambia. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Wewe tena ushakuwa mkubwa na kilemba hiki. Manake mimi tena sina changu. Ushakuwa mkubwa tena wewe. Nimevua mpaka kilemba hiki mimi. Sina kazi na wewe.
Sawa.
Mzigo wako.
Baba, asante sana.
Haya mwanangu.
Na mimi nakuahidi nitatekeleza kile ambacho umeniagiza.
Asante sana. Haya, heshima tu. Heshima na wakubwa.
Sawa.
Usilolijua kama nilivyokuambia. Haya, nenda baba.
Sawa.
Ushakuwa tena wewe. Haya, baba nishamkabidhi yule. Majukumu yamenitoka maana mimi mguu ndani, mguu nje.
Mzee Kiza huyo. Karibu babangu.
Haya.
Karibu sana.
Haya.
Kaa kaa chini. Sasa huko tokako.
Uko kwema?
Salama.
Salama, nimepata wito.
Hey. Unajua kila siku ukiona kauli la mgambo la mgambo unajua kuna jambo.
Si ndio maana mimi nikaja.
Mzee Kiza,
Haya, nami.
Mzee Kiza, jambo langu ule mkoba. Tatizo ule mkoba. Ule mkoba unamkabidhi Kiza, mimi na wasasi nao.
Wasiwasi yako nini wewe?
Aya, Kiza mtoto mdogo, unamkabidhi mkoba mkubwa wote ule. Kwani sinikabidhi mimi? Mimi nikaufanyia kazi baadaye nikamkabidhi Kiza. Unamkabidhi Kiza?
Hivi ndio jambo lenyewe ulonitia hivi.
Ndio.
Na hiyo ndio wasiwasi yako mwanangu.
Ndio.
Wewe usio na wasiwasi. Ujue yule Kiza mimi ndio mwanangu. Lazima nimkabidhi yule. Lakini usio na wasiwasi, ule ukubwa uko pale pale.
Kwa hiyo kubwa uko pale pale.
Aya, wewe ndio utamuongoza Kiza.
Basi nimekaa nikawaza, nikalala. Si yani nikawa na wasiwasi, nikasema mzee vipi?
Basi hata usiwe na wasiwasi. Kunywa maji yaende kabisa baridi. Mimi wewe ndo nakutegemea.
Mzee wewe.
Usiwe na wasiwasi.
Eh?
Usiwe na wasiwasi kabisa.
Kwa hiyo pale pale kwa vizuri kabisa.
Vile vile.
Lakini kwa na wasiwasi. Nikasema mkoba unaharibika huo. Mambo yatakuwa mabaya kijijini.
Mwanangu, asikudanganye mtu. Hakuna hata siku moja maji yakapanda mlima.
Kweli?
Kabisa. Shina la mwiba huota mwiba.
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa vizuri sana.
Sasa kama umenielewa, usiwe na wasiwasi mwanangu.
Sina wasiwasi.
Tulia kabisa moyo wako.
Ninapokutana na wewe mimi pote.
Baridi. Sasa haya, mimi naenda zangu tena.
Karibu bwana.
Haya, asante.
Karibu bwana.
Haya.
Wasalimie bwana.
Usiwe na wasiwasi.
Karibu bwana.
Haya.
Kwaheri bwana mzee.
Haya, asante.
Kwaheri.
Haya.
Msalimie.
Haya, hamna tabu.
Yule mdogo mdogo yule. Ai, mzee ana hatari, mtoto mdogo kamchukua. Mbichi wala singechukua mie mkumwezie. Ah. Haki ya Mungu. Hatari kweli dunia hii.
Kiza, hatua ya kwanza ushaipitia. Sasa nahitaji kuongezea nguvu ili kutimiza azma unayoitaka.
Fanya kile nilichokuelekeza.
Umi, shika. Hii dawa utamkorogea katika uji, na hii ndio itakuwa hatua ya kwanza kuweza kutokomeza yote yale. Naomba tuendelee kushirikiana, kwani kwa sasa ndio wakati wa kila mfungwa kwa uhuru. Mimi nakwenda.
Wake zangu, mimi naumwa.
Nini?
Naumwa.
Nini?
Mwili wote sio mzuri.
Jamani. Pole.
Hali ninayoiona wake zangu, sijui kama
Usiseme hivyo.
maisha kwa muda. Kwa maana mimi ninakufa.
Jamani.
Ameniua mwanangu Kiza huyu tu.
Eh? Shindwe. Eh? Halo, sema chochote. Eh? Halo. Sema chochote basi. Eh? Sema chochote. Amka, amka, amka. Amka. Sema chochote. Amka. Wewe. Jamani. Baba Kiza. Amka. Amka mume wangu. Jamani.
Kwa kweli napenda kutoa shukrani za dhati sana kwa wanakijiji wenzangu ambao tumeweza kushirikiana hapa kwa hali na mali. Nashukuru kwa ushirikiano wenu mkubwa tangu msiba baba yangu na mpaka tunamzika marehemu baba yangu Mzee Kiza. Kiukweli nadhani wengi tunafahamu mengi yalotokea hapa kijijini. Mateso, karaha, kila aina ya visa kwa kila mwanakijiji kilimkuta. Na yote haya yaliweza kusababishwa na baba yangu Mzee Kiza kwa kuweza kufanya kila aina ya unyama kwa wanakijiji. Hivyo kwa sasa nachukua fursa ya kuomba radhi kwa dhambi zake zote alizoweza kuzifanya kwenu. Najua mioyo yenu itakuwa na makunyazi kwa yote ambayo aliweza kutokea dhidi ya baba yangu, lakini nawaombeni mkiwa kama wanakijiji wenzangu, mumsamehe baba yangu. Na ndio maana nilikubali kuwa mkombozi wa kijiji, kuweza kukomboa kijiji chetu cha kitu chetu kuondokana katika dimbwi la matatizo na hatimaye kumtokomeza baba yangu. Hivyo nachukua fursa hii kwa kufuta dhambi zake kwenu. Mumsamehe baba yangu ili huko anapokwenda aende kwa amani, japokuwa kila mmoja ataubeba msalaba wake, lakini wacheni mimi kwa hapa ulimwenguni nibebe msalaba wa baba yangu. Mna haki ya kufanya chochote, lakini kwa sasa nimeweza kuwa mkombozi wenu na kukomboa kijiji chetu na hatimaye kutawaliwa na amani. Wanakijiji wengi, futeni chuki kama mlivyoweza kushirikiana nami katika msiba wa baba yangu na mpaka mazishi yake. Hivyo naombeni pia muendelee kushirikiana nami kwa sasa mpaka mwisho wangu. Nashukuruni kwa kuweza kunisikiliza. Kwa sasa sina lingine la kuzungumza, ila asanteni. Kijiji chetu kwa sasa kina amani na kina upendo, na hatimaye tumeweza kuondokana na giza zito lililokuwa limetawala katika macho yetu. Nawashukuruni wanakijiji wenzangu.